Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العلي العظيم. آمنا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake mtaharifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na ali za mtume wake, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo funguo za mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Katika mazungumzo ya jana tulijaribu kuashiria japokuwa kwa ufupi mahusiano ya mtume na umma wake. Tukaweza kuthibitisha kwa kuwa mahusiano ya mtume na umma sio mahusiano ya nasaba wala sio mahusiano ya kifamilia. Na ndipo kuna mifano chungu mzima katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia. Mmoja mfano mzuri ni ule nilioashiria jana wa safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Lakini tukirudi kuangalia kwa umakini, hawa mitume wanaitwa kwa kuwa ni alqiyada alilahiyya, ni uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii. Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni maisha yanayohitaji uongozi. Haiwezekani mwanadamu kuishi bila ya uongozi. Na ndipo utapata maeneo ambayo hakuna uongozi ni maeneo yasiyokuwa na usalama, ni maeneo ambayo wenyewe wanakwambia kunakuwa na faudha, kunakuwa na fujo. Kila mwenye nguvu ndiyo anayeweza kuwatangulia wengine. Na ndipo hata wataalamu wa kisiasa wenyewe wanasema mambo ya alfawdha alkhallaqa ni fujo linaotiwa kwa maksudi katika baadhi ya maeneo kwa lengo la kuweza kuyatawala maeneo kama yale. Kwa sababu kunapokuwa na uongozi, uongozi ambao umetulia, wenye busara, wenye hikma, maeneo kama yale yanakuwa na utulivu, yanakuwa na amani, na ndipo kila mwenye haki anapata haki yake. Si kwa maana kila mwenye nguvu ndiyo mpishe apite, hapana. Na ndipo tukirudi kuziangalia aya nilizoziashiria jana, zinatuthibitishia kwa kuwa ardhi hii katika uumbaji huu tulioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji qiyada ilahia, qiyada hakima, qiyada basira, uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye hikma, wenye busara, unaokwenda kwa mikakati na mipangilio iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo sasa tunapata umuhimu Wa uongozi, kwa sababu hatuwezi kuishi bila ya kuwa na uongozi, hatuwezi kuishi bila ya kuwa na kiongozi. Na ndipo qiyada ilahia si kwa kuwa ni wakati wa mitume peke yake ndiyo qiyada hii inahitajika. Hapana, kila zama, kila wakati tunahitajia huu uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hapa ni kwa nini mitume, kila mtume anapotaka kuondoka, hata anapotaka kwenda safari, anamwakilisha, anamweka wasii wake. Ni kwa sababu haiwezekani mtume aondoke atuache bila ya uongozi. Na ndipo tukaambiwa kwa kuwa uongozi huu ni mfano wa safina, na ni lazima kila ambaye anataka kukaa katika uongozi huu na anataka kuishi mazingira mazuri, ni lazima aingie katika safina kama hii. Na kiongozi wa safina hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na yeye ametuachia baada yake kizazi chake kitoharifu. Kwa hiyo hawezi Mtume sallallahu alaihi wa ali kuondoka, kwa sababu yeye lau ingekuwa maisha yetu hayahitaji uongozi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetumiliza mitume. Ametumiliza mitume ni kwa sababu umma, kwa sababu binadamu anahitaji kiongozi. Na ndipo tukaambiwa huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli, na baadhi ya aya liyukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa sababu ya mazingira na maisha tunayoishi, mwanadamu anaingia katika minyororo, mwanadamu anabebwa na mila na desturi ambazo zinamtoa katika lile umbile zuri tuliloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo kuwatumiliza mitume waje watutoe katika mila na desturi mbovu, watuweke katika ile ile qiyada ilahia inayosema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Kwa sababu ni qiyada, ni uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uongozi mtakatifu, ni uongozi msafi, ndio unaoweza kutushika mkono na kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama salimin. Bila ya kuwa na uongozi huu ambao ni qiyada ilahia, sisi hapa ndio tunakuwa ni katika walladhina kafaru awliyauhum taghut, inakuwa ni kinyume na huku. Huku uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasema yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, lakini qiyada ambayo itakuwa ni qiyada mbovu, ni qiyada ambayo imepigwa vita na mitume, ni qiyada ambayo imepigwa vita na mawasii wa mitume, ni ile qiyada ambayo yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, inawatoa katika ule mwangaza, unawatoa katika ile njia iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapeleka katika njia ya at-tughat, watu wabaya na mafaraina, wale watu ambao malengo yao ni kujaza matumbo yao, lengo yao ni kupigania maslahi yao, si maslahi ya umma. Lakini tukiangalia hii qiyada ilahia ni qiyada ambayo ilikuwa na maslahi na umma kama huu. Ndipo tukirudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhutubu Mtume, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi hasafa. Kwa sababu ni qiyada ilahia, malengo yake yote, hamu zake zote zilikuwa ni hiyo umma urudi katika njia iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadainahu sabil. Kwa hiyo hawa mitume wamekuja kuja kutuweka katika ile njia iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya mitume ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi akatwambia kwa kuwa mathalu ahli baiti kamathali safinati Nuh. Ni lazima mkitaka ile qiyada ilahia, qiyada hakima, uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uongozi ambao utatuelekeza njia ya sawa, uongozi ambao unatupigia tochi katika maisha yetu, ni huu uongozi wa safina ya Ahlul Bait alayhi salam.
Bila ya hivyo hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu. Na ndipo tukirudi kuangalia katika maisha yetu, hebu tujaribuni kuzingatia kwa umakini, kwa sababu swali la uongozi sisi tunalichukulia ni swali jepesi, ni swali ambalo kuna uwezekano sisi tukaishi bila ya uongozi, na watu wanaona linawezekana, lakini ni kitu hakiwezekani. Na ndipo tukirudi mpaka ndani ya nyumba, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa? Ni kwa sababu ya udikteta, mwanamume awe ndio ni kama Firauni? Hapana, ni kwa sababu nyumba ikikosekana uongozi, nyumba ikikosekana qiyada, nyumba ikikosekana hikma, basi huwa si nyumba tena, kwa sababu kila mmoja anakuwa na uamuzi wake. Je, nyumba inakalika? Nyumba inakuwa haikaliki tena. Ndio utapata baadhi ya nyumba kila mmoja anafanya atakalo, kila mmoja anafanya atakacho, kila mmoja anakwenda anapotaka, kila mmoja anaingia wakati anaotaka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna qiyada. Na ikiwa ndani ya nyumba hakuna huu uongozi ambao umekusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa ndio tunapata matatizo katika jamii, kwa sababu familia ndo zinaunda jamii. Na ndipo leo unapopata jamii zetu hazieleweki, hazitambuliki, hazina mbele, hazina nyuma, hatujitambui. Siku zote tumebaki sisi ni jamii omba omba, ni jamii ya kunyosha mikono, ni jamii hatujiamini kwa kuwa twaweza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yameanza ndani ya majumba. Yale malezi yanayotakiwa ambayo ni qiyada ilahia, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Si kwa maana ya vita peke yake, hapana. Maisha ni mapambano. Kwa hiyo ikiwa ndani ya majumba huu uongozi uliokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa haupo, basi matatizo haya au maradhi haya na ugonjwa huu unahamia katika jamii, kwa sababu kila familia 5, 6, 10, 20 zimeunda jamii. Lakini ikiwa kila familia imeoza, ina maradhi, ina ugonjwa, tutaipata vipi jamii iliyokuwa nzuri? Na ndipo tunaingia katika tatizo moja kubwa. Ndipo hapa maadui wamekuja kupatiliza, kukuonyesha, kwa sababu uti wa mgongo wa familia nani? Kama anavyotuambia Sheikh Al-Asifi rahmatullahi ta'ala alayhi, uti wa mgongo wa familia ni mama. Lakini leo maadui wameona kwa kuwa uti wa mgongo wa familia ni mama, wakaja kumpokonya mama hadhi ya umama. Leo mama anaona aibu kwa kuwa yeye ni mlezi wa ndani ya nyumba. Ukimuita ni mlezi, rabbatu manzil au rabbatu bait, anaona aibu. Yuko tayari ende akaajiriwe dukani alipo 80,000 na 40,000. Sio umeona? Hapa ni kwa sababu gani? Kwanza wanataka kuipaka sura hii, sura ya kiada ya uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni kitu hakina thamani, ni jambo la kawaida, kila mmoja anaweza kulibeba, ni jambo ambalo kila mtu anaweza kulipigania. Kwa hiyo na sisi kwanza tukalikubali. Na ndipo leo hebu turudi tuangalie, kwa nini katika masharti ya imamu msikitini unaambiwa msomi, mcha Mungu, unakuta atangulizwe huyu, huyu ikiwa hakuna atangulizwe huyu, huyu ikiwa hakuna atangulizwe huyu. Ni kwa nini? Kwa sababu hatuzungumzii swala kama swala. Swala ni qiyada, kwa kuwa kuna uongozi na kuna umma nyuma yake, sio? Na ndipo tukaambiwa kuna baadhi ya watu hawastahiki kuwa ni mujtahidina maraji, hawafai pia kuswalisha. Ni kwa sababu gani? Mfano mdogo ni kuhusu mtoto ambaye si wa halali, mfano mtoto wa uzinifu aliyezaliwa kwa njia ambayo ni ya uzinifu. Mtoto kama huyu katika upande wetu ya madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam haruhusiwi hata kuswalisha kuwa imamu. Uongozi hafai kuchukua. Ni kwa sababu gani? Na ndipo kuna bahthi mrefu, maulamaa wanatofautiana, ni kwa nini huyu akatazwe, anakosa gani? Amefanya kosa ni mamake aliyemzaa au ni yeye? Kwa nini anyimwe?
Ni kwa sababu tatizo liko hapa, hatujafahamu kwa kuwa Uislamu haumwangalii yeye kama yeye, la taziru waziratun wizra ukhra. Yeye ikiwa ni mwema, mema yake atakwenda kumfaa mwenyewe kule. Ule aliyefanya uovu, uovu wake pia utakwenda kumuingiza kwenye hasara mwenyewe. Lakini hapa inaangaliwa ni kiada, ni uongozi, kwa sababu mtu kiongozi ni lazima awe na sifa gani? Kiongozi ni lazima awe ni mtu aina gani? Kwa sababu ikiwa kila mtu anafaa kuwa kiongozi, ndipo pale unapata tunawatanguliza watu mbele ambao watakuwa wamekuwa ni mfano wa wale wale kina Firauni na kina Taghuti na kina Abu Jahli na kina Abu Sufyan. Itakuwa ina maana gani? Haina maana. Sisi ndo maana tumeachiwa hii safina, kwa maana hawa viongozi tulioachiwa ni viongozi wanaotupeleka katika ile ile yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, sio yukhrijuhum minan nuri ila dhulumati au yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati. Sasa ni lazima iwe ni qiyada ilahia, qiyada hakima, qiyada ambayo itakuwa ina busara na inajua ianze wapi, iipeleke umma wapi. Si kwa maana kwa kuwa kila mtu anastahiki awe kiongozi. Na ndipo hapa tukirudi, kwa nini maadui, ndio hii alfawdha alkhalaqa, tukirudi kuangalia ni kwa nini maadui wameangalia kila sehemu ambayo ni muhimu katika jamii za Kiislamu au katika umma wa Kiislamu, wamejaribu kutaka kupiga. Na ndipo leo ukipata shekhe au mwalimu wa dini, kwa nini amepokonywa mazuri yote katika jamii zetu? Wewe ukisikia kwa mashehe omba omba, mashehe wa khitma, mashehe sijui hivi, mashehe vile, kuanzia ule utukufu na heshima zote alizokuwa nazo shekhe na mwalimu, leo amepokonywa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuuambia umma uliokuwa umemtanguliza huyu shekhe na huyu imamu, kwa kuwa huyo ni mtu wa kawaida, ni kama wewe, wewe uhitaji uongozi, wewe pia unastahili kutangulia uwe mbele. Na umma unaokosa kiongozi wenyewe wanakuambia ni kama mwili usiokuwa na kichwa. Kila mtu atakuwa yuenda anapotaka, yuaingia time anayotaka, anafanya anavyotaka, kwa sababu hakuna mwenye kumkemea, hakuna mwenye kumkataza. Na ndipo leo unapopata, sisi tulikuwa wale wenye miaka 40 kupanda mbele, kwenda mbele, tukiangalia malezi yalikuwa namna gani. Mtoto kabla ya kwenda shule za sekondari ilikuwa mwanzo anaanza kusoma nini? Anaanza kusoma Qur'ani na kuijua dini yake, kisha ndio anakwenda kuanza sekondari. Lakini leo wamekuja wametupokonya, wewe mtoto hata hajaanza kuzungumza unaambiwa umpeleke nasari. Siona? Ni kwa sababu huku katika madrasa za kidini inamfundisha mtoto dini yake na inamfundisha awajue viongozi wake ni kina nani. Lakini ikishampokonya, kwa maana huyu kijana anainukia, mwisho unaambiwa mpaka wewe mzazi hufai kumkemea mtoto wako, hufai kumpiga mtoto wako anapokosa. Na ukiwa utafanya hivyo, basi unaweza kushtakiwa serikalini. Siona? Kwa maana ikiwa ndani ya nyumba mtoto hawezi kukemewa, hawezi kukatazwa, hawezi kupigwa, ina maana ndani ya nyumba hakuna uongozi. Sasa na ikiwa ndani ya nyumba hakuna uongozi, hii nyumba itakuwa vipi imara? Itakuwa vipi madhubuti? Itakuwa vipi ni nyumba ambazo zinaweza kutengeneza jamii ambayo ni imara? Ile jamii ambayo inaweza kusimama kwa miguu yake, jamii ambayo itakuwa haitegemei wengine, ni jamii inayojitegemea yenyewe. Hatuwezi. Ni kwa sababu hii jamii itakuwa ndani, kila nyumba imeshamfundisha mtoto kwa kuwa wewe hustahiki uwe na uongozi. Wewe muangalie mwalimu wako, muangalie shekhe wako, muangalie ustadhi wako, muone ni kama wewe hana thamani yoyote. Ndipo waweza kumpata mtoto leo anavomsema shekhe, utasema yeye amesoma kumshinda yeye. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hajui thamani na umuhimu wa uongozi katika Na ndipo wakapanda juu zaidi, wakaja kutuambia mpaka marajii wetu hawana. Umsikie mtu akwambia, kwani mimi na marajii tuna tofauti gani? Si ndio? Yeye ni faqihi na mimi pia naweza nikafungua fungua vitabu nikafikia. Haikuanzwa na kina sisi, ni maadui wameianzisha kupokonya hii kudsia, ule usafi na lile jicho zuri. Tukiwaangalia maulamaa wetu, maadui wamekuja kutuonyesha hapana, hawa hawana thamani, hao ni kama nyinyi. Kwa hiyo atakikana umwangalie kwa jicho la kuwa ni mtu hana thamani, ni kama wewe. Na ndipo wakapanda juu zaidi. Mwisho, kabla ya miaka kadhaa, walipokuwa wakimfanyia stizai Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wakiandika katuni katika baadhi ya magazeti ya Ufaransa, yakaleta fujo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuandika tu ile katuni, au ni kwa sababu kuwakejeli tu maulama na mashehe na viongozi? Hapana, lengo ni kutaka wajua, katika ulimwengu wa media ni ulimwengu muhimu sana, tuweni makini, kwa sababu leo kuna baadhi ya matukio ukiwa utaliona mara moja unaweza ukalisahau baada ya wiki moja, mbili, mwezi, lakini lile jambo likikariri mara mbili, tatu, 10, 20 utaliona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ikiwa mara moja, mara mbili, tatu watakuwa wanawafanyia stihizai mitume wetu na maulama wetu na viongozi wetu, mara 5, 6, 10 itakuwa imekaririka katika akili zetu, litakuwa ni jambo la kawaida. Mwisho waweza kupata vijana wenyewe hawajasoma kwamba yule shekhe gani bwana, shekhe wetu ni huyu, kwa sababu pia hawana tena kipimo, hawajui anayestahiki kufuatwa ni yupi na hawajui mtu ambaye hastahiki kufuatwa ni yupi, kwa sababu wameshapokonywa hiki kipimo. Ni muhimu sana tuyazingatie haya, kwa sababu umma wowote unaokosa uongozi, unaokosa qiyada hakima, qiyada ilahia, unakuwa ni umma ni kama viungo ambavyo havina kichwa. Na ndipo hebu tuangalie leo katika Afrika Mashariki kuna baadhi ya koo fulani bado zinaendeshwa na uongozi. Mfano, kuna baadhi ya koo Uganda zinakuwa na ufalme. Hebu tujaribuni tuziangalie hizi koo vizuri. Utapata ni ukoo uko na mfalme, ukoo kama huu unakuwa na sauti moja, kwa sababu hakuna mtu huku chini anaweza kufurukuta akazungumza. Kwanza anasubiri uongozi unasema nini. Na ndipo utapata hata serikali zetu zikienda sehemu kama hizi zinaheshimu koo kama hizi, ni kwa sababu wanajua wazi hawawezi kupata kura hata mbili tatu ikiwa uongozi umekataa. Ijapokuwa tueleweke, sitaki kusema kwa kuwa yote yanayofanywa na hizi koo ni sawa, hapana, kwa sababu kuna zile kasoro ambazo zinatokea ikiwa kuna watu ambao wamesoma dini wanaweza kukaa na uongozi wakarakibisha baadhi ya mambo, lakini si kwa maana tuje tuzivunje kabisa, mwisho upate umma familia hazina uongozi, koo hazina uongozi, mwisho inakuwa pia jamii hazina uongozi. Kwa hiyo inakuwa ni jamii zile, kama Alimamu Ali salamullahi alayhi asema, utapata ni kama majumbi yanayotembea katika mitaani, ndio ile mayitul ahya. Ni mtu ambaye yuko hai lakini hana tofauti na jumbi. Ndipo ukisikia ile kwa kuwa Al-Imamu Al-Hussein salamullahi alayhi na maulama wetu na baadhi ya wale watu walioko kwenye mapambano wanakwambia kufa katika izza, kufa katika karama, kufa katika utukufu na heshima ni bora kuliko kuishi katika udhalilifu, kwa sababu udhalilifu ndio huu, ni kama jumbi tunatembea, ni umma hatujitambui, umma hatujielewi, umma hatujifahamu. Inakuwa ni umma aina gani? Wewe umma, jambo lako linalokuhusu wewe mpaka unyoshe mwingine mkono umuombe, ni umma aina gani? Si umma maita. Mimi ikiwa mambo yangu ya familia nitashindwa mimi kwenda mbio kuyatatua, niende kwa mwingine, nitakuwa ni familia aina gani? Au mimi ninawalea watoto wangu katika malezi aina gani? Nawalea watoto kuwaonyesha kwa kuwa mimi ni mtu sina thamani. Kwa Kwa hiyo kesho yeye pia akiwa kiongozi atakuwa kama mimi, itakuwa kila kitu ngoja tukaombe kwenye balozi za nje, ngoja tukaombe kwenye nchi za nje, ngoja tumwambie Muamerika asije akakasirika. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu malezi yalikuwa mabaya. Ndipo hapa tunapozungumzia qiyada ilahia, hatuzungumzii qiyada dinia, kwa sababu baadhi wamekuja pia kutaka kutuambia sawa, qiyada, huu uongozi upo, lakini uongozi, kuna uongozi wa kidini utashikwa na maulamaa na uongozi wa kisiasa utashikwa na wanasiasa. Sio walipokuja kutupeleka. Kwa hiyo inabidi tuwe na wanasiasa wasiokuwa na dini, wanasiasa wasiokuwa na maadili, wanasiasa ambao wasiokuwa waaminifu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mwanasiasa asiyekuwa na dini. Na ndipo kuna baadhi ya watu wakwambia, bwana, dini iache msikitini, tukienda kuswali kule ndio yastahiki tuwe na dini, tukitoka nje fanya vile unavyotaka. Lakini la, qiyada ilahia ni qiyada ambayo ni ya kuongoza umma, kuupeleka pale panapostahiki, sio kuupoteza umma, sio kuuangamiza umma. Na ndipo tumwangalie Nabii Allah Yusuf alayhi salam, baada ya matatizo yaliyompata, alipoitwa na mfalme, mfalme akasema muiteni nije nimtakase. Mwangalie Nabii Allah Yusuf alisema nini? Nabii Allah Yusuf alisema la, hapana, nendeni mwanzo mkamwambia waulize wale wanawake waliojikatakata kosa langu lilikuwa nini. Ni qiyada ilahia, si kwa maana ataka kuahidiwa mazuri kwa mfalme basi atoke mbio, hapana, kwa sababu kuna baadhi ya wakati raisi au kiongozi anaweza kutoa msamaha kwa baadhi ya wafungwa, lakini kwa wale ambao wana makosa watasema alhamdulillah, tumesamehewa, kwa yule ambaye hana kosa. Ikiwa utakubali kutoka na wewe huna kosa, kwa maana wewe pia itakuwa umethibiti unakosa, umetoka kwa msamaha wa kiongozi. Lakini Nabii Allah Yusuf alisema hapana, mimi ni qiyada hakima, qiyada ilahia, sina kosa. Wende wakaulizwe kwanza, wahakikishe kwa kuwa kweli kilichodaiwa ni kweli. Kenda wanawake wakakiri kwa kuwa hana kosa, Imraatul Azizi pia akakiri kwa kuwa huyo hana kosa. Mwisho alipoitwa, kwa sababu imeshathibiti kwa kuwa ni mtu msafi, ni mtu ambaye alikuwa ni kweli anastahiki kuchukua uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo akaambiwa njoo, na yeye mwenyewe alithibitisha sifa mbili. Alisema inni hafidhun alim ij'alni ala khazaini al-ard, nipe hazina, ni kama wizara ya fedha, nipe mimi, kwa sababu mimi nina sifa mbili muhimu zinazofaa kuwa kwa kiongozi. Sifa yenyewe kuwa ni mwingi wa kuhifadhi, hakuna kitu cha huyu ambacho itakuwa ni haki yake kiende kwa mwingine, hapana, kila mtu atapata haki yake, na ni mjuzi, mtaalamu. Na ndizo sifa mbili ambazo alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, as-sadiq al-amin. Hizi ni sifa ambazo ni muhimu sana kwa kiada, uongozi uwe na sifa kama hizi, kwa sababu uongozi unapokosa pia baadhi ya hizi sifa, inakuwa sio tena qiyada ilahia, si uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni qiyada ya maslahi, kama wanavyotuambia baadhi ya maulama. Kuna qiyada tofauti tofauti, kwa sababu kuna mtu yeye anachukua uongozi kwa ajili ya maslahi yake. Lakini hii qiyada ilahia iwe ni ile qiyada la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Amebeba hamu za umma, matatizo ya umma ameyabeba yeye. Awe anauangalia umma kwa kuwa mimi hamu yangu yote ni kuushika mkono wa umma, kuunyanyua niufikishe kileleni. Ndio kuna maneno ya Imam Ali salamullahi alayhi, maneno mazuri sana anayosema, aardha an yuqala li amirul mu'minina wala usharikuhum fi makarihi dahr, niridhie kuitwa amirul mu'minin, kiongozi wa waumini, lakini nisishirikiane na wao katika matatizo yanayowapata. Lakini Kuna jambo muhimu sana pia lazima tulizingatie. Kuna swali niliwahi kuliuliza mimi nilipokuwa nimekaa na vijana katika mji wa Nakuru. Mara nyingine unaweza ukajiuliza, hivi huu mwili wangu kiongozi ni nani katika huu mwili? Kuna wengine walisema kiongozi ni kichwa, wengine wasema ni miguu, wengine wasema ni mikono, kwa sababu mikono ndio yenye nguvu. Kila mtu akajibu jawabu lake, lakini Said Muhammad Taqi Mudarrisi asema katika mwili huwezi ukasema kiongozi ni nani ikiwa utadharau nafasi za viungo vingine. Kwa maana tukisema akili ndio inastahiki kuongoza, akili ukipokonya macho itabidi pia akili ishikwe mkono, sio kutembea barabarani. Au ukisema kwa kuwa miguu ndio yenye nguvu, sio kwa hiyo inastahiki kupewa uongozi, basi kwa hiyo pia akili mwandawazimu ikiwa ana nguvu inabidi apewe uongozi, sio? Hapa ndio Said Taqi Mudarrisi anataka kusema kwa kuwa uongozi na umma na jamii inayofuata sawasawa ni uongozi kuanzia ndani ya nyumba, ni imamu na maamumina, sawasawa ni shekhe na wanafunzi, sawasawa ni wasii, sawasawa ni mtume, au sawasawa ni maimamu. Ni lazima baina ya uongozi na umma uwe ni uongozi kila mmoja anamsaidia mwenzake, sio ule uongozi wa kuwa mimi nimemtanguliza kiongozi mbele nasubiri matunda. Hapana, uongozi huo sio uongozi unaotakiwa na Uislamu, kwa sababu uongozi huo utakuwa ni ule ule uongozi unaosema la muqama lakum farji'u. Itakuwa ni ule ule umma unaosema la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi, kwa sababu itakuwa ni umma unasubiri wengine, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, nendeni mukapigane, nendeni mukapambane, sisi tunasubiri mtuletee matunda. Hapana, ikiwa tutasubiri uongozi namna hiyo, hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu. Ni lazima uongozi ukiwa mbele na umma uwe umemzunguka, tuko tayari kupambana pamoja, lakini sauti yako ndo tunaisikiliza. Unapotuelekeza ndio sisi tunakufuata. Si ndio safina ya Nabii Allah Nuh alayhi salam? Nabii Allah Nuh ndio aliongoza safina kama ile, na sisi tuko ndani ya safina, lakini sisi tuko ndani ya safina ya Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hiyo ndani ya safina kama hii ni safina ambayo ikiwa mmoja ndani ameshika msumari waitoboa na wengine tukanyamaza, ataghariki peke yake. Mmoja ikiwa ameshika nyundo na msumari waipiga, anataka kuitoboa, na ukimwambia kwamba asi natoboa kwangu bwana, sitoboi kwenu, mnazubua hapa hapa, sio mimi. Kwa hiyo ikiwa tutamwacha ataghariki niye peke yake, tutaghariki sote. Kwa hiyo ni lazima uwe ni umma namna hii. Hii ni mifano ambayo ule umma wa zamani ilikuwa baba ni baba wa kila mtoto, ilikuwa mtoto ni mtoto wa kila mzee, lakini hii pia tumepokonywa. Kwa hiyo inatakiwa alee peke yake ni nani? Ni serikali, na serikali yenyewe pia haiwezi kulea kwa sababu wao ndio ile ile kama anavyosema Colin Powell, ambapo ni maneno ya Joseph Nye, wanasema kwa kuwa wao maksudi walichukua watoto wazuri wazuri katika bara la Afrika, wale ambao wamefaulu vizuri form 6 au form 4 Kenya, wakawapeleka katika mauniversity yao, si kwa maana kwa kuwa wao watupenda sana. Colin Powell asema wazi, asema ni kwa sababu wakishamaliza masomo katika university zetu, katika vyuo vikuu vyetu, tukiwarudisha makwao tutakuwa na Waafrika wenye fikra za Kiamerika. Siona hatari. Mara nyingine sisi tunafikiria hati kwa Amerika ikinipatia scholarship au minha dirasia nikienda kusoma niko kwa Amerika ananipenda. Hapana, si kwa kuwa ananipenda, ni kwa sababu hivi sasa amekuja kutuletea nidhamu yake ambayo ni nidhamu katika nidhamu ya elimu ambayo ni nidhamu muhimu. Kwa hiyo sisi leo tunakwenda na nidhamu zao, na ndipo utapata hii kiada sisi tumeshaikosa kwa sababu nidhamu zao ni kutupokonya huu uongozi.
Na kutuwekea katika nyoyo zetu na katika fikra zetu, kwa kuwa nyinyi hamuhitaji kiada, hamuhitaji uongozi, kila mtu anaweza kujiongoza mwenyewe. Na ndipo utapata leo umma wetu siku zote, kwa sababu ikiwa ni wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, hatukuanza leo, tuko miaka mingi, sio? Ijapokuwa umetufikia sisi wa Afrika sio kitambo hivyo, lakini lau tungekuwa tunasikiliza kiada ile zile kiada ilahia, kiada hakima, basi tungekuwa tumefika kama wengine walivyofika. Lakini bado kwa sababu kwanza hizo kiada zenyewe tumeshapokonywa ile kudsia na heshima, hatuheshimu tena viongozi wetu, maraji kwetu hawana thamani yoyote, maimamu kwetu hawana thamani yoyote, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi ninamfuata pale panapokuwa na maslahi, lakini ikiwa hakuna maslahi na mimi pia Mtume simfuati. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapokuja kuzungumzia historia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anapotuletea visa, Qur'ani si kitabu cha visa, anatuletea kwa kuwa ni mafunzo, tuchukue mazingatio ndani yake ili sisi tuweze kuishi vizuri, ili sisi tuweze kuingia katika zile safina mzuri na ile mifano mizuri, tusiwe ni katika kama ashajara alkhabitha, tuwe ni katika ashajara tayyiba, tuingie katika safina ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo tunapowasoma hawa mitume hawa, tukiwasoma tuangalie ni viongozi, tuwaangalie kwa kuwa wao ni uswa katika maisha yetu katika kila jambo, na wao wale wanaotuachia ndio lazima sisi tuwashike mkono, tuhakikishe tumeingia katika safina zao ili tufike pale tuliahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.